Rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu azuiwa tena kugombea urais. Mahakama ya juu nchini Zambia imemzuia rais wa zamani Edgar Lungu kugombea tena urais wa mwaka 2026. Mahakama ya kikatiba iliamua kwamba mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 68 tayari alikuwa amekwisha tumikia mihula miwili inayoruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Lungu alichaguliwa kuwa rais kwa mara ya kwanza Januari mwaka 2015 kutumikia miezi 20 iliyosalia ya muhula wa mtangulizi wake Rais Michael Sata. Rais Michael Sata alifariki akiwa madarakani Oktoba 12 mwaka 2014. Lungu alikuwa amedai kuwa hii isihesabiwe maana au kuhudumu kwa muhula mzima wa miaka 5. Lakini mahakama haikukubali, ilibadilisha maamuzi ya awali ambayo yaliruhusu kugombea miaka 3 iliyopita aliposhindwa na Hakainde Hichilema. Bwana Edgar Chagwa Lungu kwa hivyo amechaguliwa mara mbili na ameshikilia wadhifa wake mara mbili. Katiba inafanya kustahili kushiriki katika uchaguzi zozote zijazo kama mgombea urais. Ni taarifa kutoka huko nchini Zambia. Hatimaye mahakama ya juu nchini Zambia imezuia rais wa zamani Edgar Lungu kugombea tena urais wa mwaka 2026. Tundu Lissu atoa kauli huko mbele hapaendeki kama hakuna mabadiliko. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu akiongea na waandishi wa habari mapema leo Disemba 11 mwaka 2024 katika ofisi kuu za chama zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, Tundu Lissu ametoa kauli huko mbele hapataendeka kama hakuna mabadiliko. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu akiongea na waandishi wa habari mapema leo Disemba 11 mwaka 2024 katika ofisi kuu za chama zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, Tundu Lissu ametoa kauli mbele huko hapaendeki kama hakuna mabadiliko. Dada wa kazi ya kutwa amejinyonga huko Musoma. Mfanyakazi wa ndani anayefahamika kwa jina moja la Modesta mwenye umri wa miaka 17 amefariki dunia baada ya kujinyonga Disemba 10 mwaka 2024 mtaa wa Zanzibar katika manispaa ya Musoma mkoani Mara. Kamanda wa polisi mkoani humo Pius Lutumo amesema mwili wa binti huyo umekutwa ukiwa umening'inia kwenye chumba alichokuwa amelala enzi za uhai wake, huku chanzo cha tukio hilo kikihusishwa na msongo wa mawazo. Huyu binti amekutwa amefariki kwa kujinyonga kwa kutumia kamba ya kufungia mbuzi na mwili wake umekutwa ukiwa umening'inia kwenye kenchi la paa la nyumba alimokuwemo. Aidha, jeshi la polisi Tanzania linasema limeanza uchunguzi kuhusu chanzo cha tukio hilo, huku likitoa wito kwa jamii kushirikisha watu kuhusu changamoto wanazopitia ili kupata ufumbuzi wa matatizo hayo na si kujichukulia sheria mkononi. Ni taarifa kutoka Musoma. Hatimaye mfanyakazi wa ndani aliyefahamika kwa jina moja la Modesta mwenye umri wa miaka 17 amefariki dunia baada ya kujinyonga Disemba 10 mwaka 2024 mtaa wa Zanzibar katika manispaa ya Musoma mkoani Mara. Freeman Mbowe atoa kauli, sisi Chadema hatutoi fomu moja ya uwenyekiti kama Chama cha Mapinduzi CCM. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akiongea na waandishi wa habari mapema leo Disemba 11 mwaka 2024 katika ofisi kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, Freeman Mbowe ametoa kauli kwamba sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hatutoi fomu moja ya uwenyekiti kama wanavyofanya Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akiongea na waandishi wa habari mapema Disemba 11 mwaka 2024 katika ofisi kuu za chama zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, Freeman Mbowe ametoa kauli, sisi Chadema hatutoi fomu moja ya uwenyekiti kama wanavyofanya Chama cha Mapinduzi CCM.